Chache. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukiongoza wizara hii. Tumeyaona mafanikio kwenye nyanja nyingi sana, ambao kwa kweli umekuwa hakika ukimsaidia sana Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kutekeleza, kusimamia vizuri sera, lakini pia kuratibu shughuli za Bunge. Tumeona umefanya vizuri kwenye maeneo ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Kwa kweli huko na sisi tumekuja kuongeza nguvu. Hongera sana mama kwa kazi nzuri unayofanya. Vile vile nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeua sisi kufanya kazi hii. Tutazidi kushukuru kila tunapopata fursa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Rais kwa sababu ni yeye pia ambaye kwa sehemu kubwa sana baada ya kuingia kwake madarakani na kuchagiza sana kuanzishwa kwa serikali ya viwanda, tumeona ajira nyingi sana zimepatikana, lakini sambamba na hilo hata tabia na mienendo ya waajiri imebadilika. Tumeona mabadiliko mengi ya sheria ambayo yamejikita katika kuboresha mazingira safi ya mfanyakazi katika maeneo yake ya kazi. Tumeshuhudia pia kundi kubwa la vijana ambao ndio wamekuwa na malalamiko ya ajira wakipata ajira. Umeona tu hivi juzi Mheshimiwa mgeni rasmi tulikuwa tukizungumza na hata kwenye session za Bunge kwamba kwa sehemu kubwa katika maeneo mengi sasa hivi nchini yenye ajira zaidi ya asilimia 65 kwenda juu mpaka 100 ajira kubwa na nyingi zinatolewa kwa vijana. Tumeona kwenye miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati ya SGR kule kwa maana ya treni yetu ya umeme, tumeona kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme vijana wako wengi wamepata ajira maeneo hayo, lakini vile vile tumeona hata kwenye sekta binafsi vijana wamekuwa wakipewa nafasi kubwa. Tumeona pia na kushuhudia katika sekta za kiserikali kwa maana ya sekta za umma kwenye wizara na maeneo mengine, hata bungeni uwakilishi wa vijana umeonekana kwa sehemu kubwa sana, na hivyo hata katika eneo lile ambalo lilikuwa kadirio lake la 2015-20 kutoa ajira milioni 8, kwa idadi na hesabu ambayo tumeifanya kwa sasa na tunaendelea kufanya ni zaidi ya ajira milioni 12 zilipatikana zaidi ya zile milioni 8 zilizoahidiwa, na imani kubwa kwamba kutoka 2020 kwenda 25 tutafanya vizuri zaidi. Na haya hatuna mtu mwingine yoyote wa kumpongeza, ni wewe, kazi uliyoifanya vizuri Mheshimiwa mgeni rasmi katika ofisi ya Waziri Mkuu kumfanikisha Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani. Basi ya mwisho mimi nizungumze tu kwenye eneo hili la maafisa kazi. Mpango uliopo ni mzuri na kupongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu wizara hii ni ya kwako, tunasimama wote na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuweza kuhakikisha Mheshimiwa Rais anafanikiwa, lakini pia kamishna wa kazi na maafisa wote. Na imani katika mafunzo haya yatatujengea uzoefu, yataongeza ule uzoefu tulionao sasa kuweka katika utaratibu rasmi ambao upo kwa mujibu wa sheria, yatatupa ujuzi, weledi, lakini pia uelewa na maarifa. Mtu yeyote ambaye hana maarifa au uelewa sio rahisi sana kwenda kusimamia kile ambacho tunatarajia mkisimamie. Kwa kupewa maarifa mta build up confidence, kwa maana ya kujiamini. Ukijiamini maana yake una uwezo wa kusimamia kile ambacho unakijua. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi litatusaidia sana maafisa kazi hawa wakizingatia mafunzo haya. Lakini vile vile katika confidence hiyo ni pamoja na kujiamini kwa maana ya kusimamia vilivyo sheria hizi. Tunafahamu maeneo mengine kumekuwa na changamoto, labda pengine unajikuta ni afisa kazi afu hujiamini amini hivi. Waajiri ndio wako very powerful, wengine wana fedha, wana uwekezaji mkubwa, lakini wewe unachoenda kusimamia pale ni sheria na ni kazi, fedha zake pembeni, mali zake pembeni. Wewe unachopaswa kwenda kusimama pale ni kuangalia haki za wafanyakazi. Na ukiwa mkali na ukajiamini na kujisimamia, atakuheshimu. Mazingira kutokuheshimika tunayatengeneza wenyewe kwa sababu unajifanya kuwa cheap. Utafika pale getini na nini, mpe kahawa kwanza kidogo, mpe hiki, mpe hiki. Ukijilainisha na kuwa mwepesi, maana yake sasa hata kile unachoenda kusimamia umejivua ile confidence. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, na imani kabisa mafunzo haya pia yatakuwa ni sehemu ya kuwafanya maafisa wetu wazidi kujiamini, kwa sababu upo wewe waziri wetu unawasimamia na hakuna mtu mwingine yeyote mkubwa kuliko wewe. Wewe ndio mkuu wa wizara hii, lakini vile vile yupo Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambao ndio wanafanya naye kazi. Sasa nani mwingine hapo?
Kwa hiyo mjiamini kwenye kusimamia kazi zenu. Lakini zaidi ya hapo pia katika usimamizi huu, usimamizi utaweza kuhakikisha kwamba mnasimamia kwa uthabiti kabisa masuala ya haki. Haki za wafanyakazi, kuna haki za kupata kazi na utaratibu mzima, lakini haki ya afya kwa maana mazingira mazuri ya afya yawepo pale kwenye eneo la kazi, lakini haki za hifadhi ya jamii, hizo nazo pia ni sehemu ya wewe kwenda kuangalia compliance. Haki za staha, kwa maana ya kazi ziwe za staha, kuhakikisha kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini zaidi masuala ya mishahara ambayo yamekuwa yakilalamikiwa sana. Ni aibu kulalamikiwa masuala ya mishahara kwenye eneo fulani yamekithiri, lakati na wewe afisa kazi upo. Tumsaidie sana Mheshimiwa Waziri wetu huyu, ili asiwe anapata message kila siku. Kila siku ya Mungu kukicha anakutumia message, hebu angalia huku, angalia huku. Na bahati nzuri huwa hachoki, ana mambo mengi ya kufanya, lakini pia tunazidi kuyapata. Kwa sisi tujihakiki kwenye maeneo yetu. Kama kuna mtu ambaye anachelewesha mishahara, umeona unamfuata hakuelewi, ili upate nguvu. Sisi mawaziri tuko wawili hapa, manaibu waziri tuko wawili, na mama hata msimsumbue sana. Wewe nipigie simu, tutafika hapo na kamishna, na wewe ndio watajua kwamba kumbe wewe kweli ni mwamba na sio wanavyokuchukulia poa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona sehemu ambao umeshawaambia hawafanyi compliance, toa taarifa. Kamishna yupo, naibu waziri Umi yupo, na mimi nipo, na tutatoa tu taarifa kwa waziri wetu kwamba bana, tunaenda sehemu fulani kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo itakujengea pia heshima kwamba wakati mwingine tu tunafanya regular inspection, lakini pia unaita pia viongozi ambao watakuja kuback up na kujiona kwamba hauko peke yako. Eneo jingine ni hili la mwisho, ni la happiness index. Ili uchumi uwepo wa nchi, lazima watu wafanye kazi. Sasa kama wafanyakazi hawana furaha, hawajaridhika na maeneo yao ya kazi, na sheria unayozisimamia ni wewe zinazolinda heshima na ile kumfanya ajisikie vizuri kwenye kazi, ananyanyaswa, kuna ubaguzi wa watu wenye ulemavu, hawapewi haki zao. Ile happiness index kama haisomeki kwenye kazi, hatuwezi kutarajia kupata matokeo chanya, sio kwenye hicho kiwanda, wala sio serikalini, wala kwenye taasisi binafsi. Kwa hiyo tuhakikishe tunaisimamia sheria hizi ili kuwe na happiness kwa maana ya furaha za wafanyakazi, ili mishahara yao ilipo kwa wakati. Mheshimiwa Rais hivi analipa mishahara mapema sana. Mheshimiwa Waziri atayasema mengi hapa. Mapema kabla hata ya mwezi kuisha. Sasa huko kwetu huko malpractice ni nyingi. Sasa wafanyakazi hao wakiwa na furaha, matokeo yake ni kwamba itakuwa rahisi sana kuwafanya wawe productive, kwa maana ya kuleta uzalishaji, iwe kwenye vyombo vya habari huko media houses, wakipewa haki zao wafanyakazi, utapata matokeo chanya. Haya nayo tuyasimamie kwa umakini. Mwisho, mahusiano yaboreshwe. Na katika swala hili la utatu, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana mgeni rasmi wetu, hili tukilisimamia vizuri na jinsi ambavyo umewaambia ndugu zetu wa ILO, watatusaidia kwa sehemu kubwa. Mwisho, kwa sababu imekuwa ni ya maombi, Mheshimiwa, na wewe ndio wa mwisho kuja kusema. Huwa wanasema sema neno lako moja tu na roho yetu itapona. Na mimi naleta ombi kwako Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwamba ombi langu mimi uwaambie ndugu zetu wa ILO, kwa sababu na imani kabisa watusikia, ila ukisema wewe hapa watasikia, kwamba hata hawa wafanyakazi wetu ili tufanye legal compliance vizuri na prosecution vizuri, tunahitaji pia vitendea kazi. Umefanya kazi kubwa sana ya kuwatafutia maafisa kazi wetu hawa, umepambana sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba wanapata walau vitendea kazi, iwe pikipiki, magari na kadhalika kadri utakavyoweza, lakini pia hata ofisi zetu maboresho na nini, hivyo ndio vitendea kazi katika hili. Wakati wanasimamia haki za wengine, tuwe tunakuwa tunazidi tena pia kuimarisha haki zao na wenyewe wawe na confidence.